Nani alikuwa anakushauri uende kwa mganga miaka imepita?
Ni marafiki zangu.
Marafiki zako. Wewe ulizaliwa na nyota ya biashara, lakini nyota ya biashara ilibaki kwa mganga. Hata sasa unafanya biashara, lakini biashara sio vyako. Unasikia?
Ndio, ndio.
Unafanya biashara lakini sio vyako.
Ndio.
Ni vya mtu unafanyia.
Ndio.
Tena sikuone pengine na kuona Kariakoo.
Ndio, nipo Kariakoo.
Tena sione biashara ya nguo, niko naona masahani ya chakula.
Ni hoteli, sehemu ya chakula.
Sehemu ya chakula.
Ndio.
Ustahili kufanya hiyo kazi, sio yako.
Amina baba.
Wewe unastahili uwe na ajiri watu. Nyota yako ilibaki kwa mganga wa kienyeji.
Amina baba. Amina baba.
Ndio maana niko hapa.
Baba irudi.
Simama hapa.
Ndio.
Tena alikuwa anapaka dawa moja nyeusi anapokuchanja.
Ndio. Ndio.
Unanisikia? Na kila mahali alikuwa anachanja, yeye alikuwa na maana yake wewe kujua.
Ndio. Ndio.
Maana ulikuwa unalala unaona mwanaume anakuja kulala na wewe kwenye ndoto.
Ndio baba.
Huyu mwanaume ni huyu jini wa huyo mganga wa kienyeji. Na hivi vitu najua peke yako, hujamwambia mtu hata moja.
Ndio.
Niko nakuona ndani ya jeneza.
Yesu.
Uliponyoka kufa mwaka jana, lakini shetani hataki upite Disemba.
Asante Yesu.
Mungu ameniambia amekuleta hapa ili akuongezee miaka ya kuishi.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Pokea uzima.
Asante Yesu. Asante.
Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Roho ya kifo haina nguvu juu yako. Pokea uzima, linda kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza
Omega, we worship
majini ya waganga, majini ya waganga, achia. Uchawi wote uliowekwa.